Okay.
Right.
Kaka G, we are back.
Kaka G, niambie. We are back.
Ladies and gentlemen, Tanners. Ni Tanners ama nini ile?
Yeah, au Tanners.
Wanja aliwapea jina.
Wanjala pia jina.
Aliwatuachia jina Wanja tu. She said bye. Yeah, she is gone.
Yeah, she won't be with us for a very long time.
Yeah.
Ama ametoka kabisa.
Uh-uh.
She won't be with us for
Yeah, for some few episodes.
a very long time. Like 50 episodes to come.
Ai, atarudi, atarudi.
Hizo nyingi atarudi.
Yeah.
Kuna mahali kidogo amebanika lakini atarudi.
She will be back. She will be back.
She'll be back, she'll be back.
She's still part of the team.
Mwenyewe angekuwa nkaa hapa tayari na kirinda chake tayari hivi cha white white labda.
Sahii tumereplace na hili. Yeye ndo yeye hapo. So.
Kwa hivyo ni huyu. So huyu anaitwa Wanja huyu.
Yes, Wanja.
Ana maoni leo.
Haya maoni leo. Leo ni sisi tunaongea. Yeye ananyamaza.
Ako kimya.
Yes.
Anatusikiza sisi tukizungumza.
Yes, leo tuko sisi. Default.
Tumerudi tu kwa upendo ule wa kwanza.
Kwa upendo ule wa kwanza.
Haya bwana.
Okay.
Uko fresh lakini nakuona mwenyewe.
Niko fiti bwana.
Umetuliza. Wiki mbili sasa hatujapost. Ama ni moja.
Mbili kwa sababu ilikuwa Friday na Monday.
Ilikuwa Friday alafu Monday.
So ni mbili.
Lakini tumekuwa busy kidogo. We stopped production kwa sababu ya vitu fulani hapa ambavyo vilifeli.
Yeah. Ay, ay, ay. Kitu ilifeli ni Arsenali tu jana kakaji. Hizo zingine zetu zilikuwa vizuri.
Lakini sawa, hata shambani pia wewe unalima ukiwa na imani kwamba utavuna. Afu mvua inakuwa nyingi inaenda na mazao yote.
Ama haiji kabisa hiyo mvua.
Ama hata hainyeshi kabisa na mazao yote yanakauka.
Hey.
Asante kwa kutuelewa ambao uko hapo nje unatusikiliza.
Sasa kakaji.
Niambie baba.
Bwana, nimekuwa nikipitia pitia Biblia bana.
Wewe huyo wasoma Biblia siku hizi?
Acha kusema siku hizi bwana. Kwani siku zote nilikuwa sisomi?
Kuna wakati tulikuwa unasoma tu kwa sababu labda unaleta notification kwa simu na ile Biblia yako pale huwa.
Si nilikuwa nimeset nikumbusha, unajua si kila kitu ni nini. Sasa nikapata mwamba fulani pale. Eish. Wacha kututatiza Peter. Anatutajia Yuda hapa. Chana Yuda bwana. Mwamba gani huyu? Huyu baba huyu.
Nani huyo?
Anaitwa baba wa imani. Au ule mzee ni kweli alikuwa awe baba wa imani?
Abrahamu huyo. Alifanya nini wewe?
Nilisoma mahali nikasema ule mzee alikuwa vizuri.
Alikuwa vizuri, imani yake ilikuwa thabiti.
He was committed to God mzee.
Ulisoma wapi?
Bro, kaka ji. Hey, le tukio la kuwa amtoe Isaka, mtoto wake wa kipekee.
Alipiga tukio lipi hapo?
Hasa tatizo lilikuwa nilisoma sijui basi inasema alirauka alfajiri. Yaani alitoka alfajiri. Yaani wewe umepewa hili jambo ni gumu, tena unaliraukia.
Tena ni ngumu tena unaliraukia.
Unarauka, yani unarauka ni hauna shida yani. Hauna tatizo yani.
Si Mungu alikuwa ashasema tayari. Wewe fanya hivyo.
Kaka G, mtoto wako.
Sasa utafanyaje na Mungu ndo mpeanaji bro?
Ni sawa, ni sawa. Utafanyaje? Kwani huwezi kataa?
Pia nafasi ya kukataa ilikuwa ipo lakini
Ilikuwa, lakini ule ni mwamba. Yaani mimi aspect yangu kwa hili venye kitu ni kigumu lakini alirauka.
great faith.
Yani fikiria unapo alichanga, ni kuchanja ama kuchanga, chanja kuni.
Kuchanja. Kuchanja.
Yaani yuko kwa ile process ya kuchanja kuni, anajua hizi ni za mtoto wangu.
Inawezekana hata alimbebesha mtoto hizo kuni.
Yo. Alimbebesha mtoto na alienda na wafanyikazi wake.
Na
Yaani fikiria alichukua wafanyikazi wake wawili I think.
akatoka na
Akatoka nao. Mount nini? Mount Simon ama Mount nini?
Moria.
Mount Moria. Yeah, exactly. Uko vizuri?
Kidogo.
Ni Moria. Akaenda nao. Na alipofika hapo akaambia wafanyikazi, kabeni hapa nyinyi na punda. Mimi acheni niende hivi juu na mtoto wangu, tukatoe sadaka.
Nyi kiteni hapo, acha mimi nipande hivi na. Alafu mtoto akauliza tu kierere akauliza, baba tuko na kuni kabisa yani.
Lakini hii iko wapi?
Na moto huu, moto upo tuko nao, lakini hii sadaka kuteketeza hii iko wapi?
Moto upo, lakini iko wapi?
Ndio wote wenzetu bwana.
Akaambiwa Mungu atatoa.
Mungu ata provide.
This guy was committed, bro.
Hapo ndo jina Jehovah Jireh lilianza. God the provider.
Alikuwa committed, bro. Hey.
Huwezi wewe.
Kwa bro ni ngumu. Hey. Kwa sasa bro ni ngumu.
Huwezi wewe kwa sasa.
Kwa hivyo ni kama hujamwamini Mungu fully fully.
Sasa hii ni ngumu.
Ah, mimi akiniambia
Sijakwambia hivyo, sijasema sijamwamini Mungu fully fully, but kwa sasa
sasa kitu kama hicho huwezi.
Na kufunza tu wewe ukuwe committed. Mimi si kwamba siwezi. Najaribu kutia watu moyo pale wakuwe committed kama bwana.
Hivyo uko nyumbani, yani ile uko nyumbani ile uko na ngapi ngapi zako, yani ndio hizo bado hizo, kama shilingi, tuseme shilingi elfu ngapi? Tuseme 40 hivi, 40K yani. Ndio hizo hizo zimebaki yani, alafu kisauti kinakwambia tu yani zitoe, mpe mtu fulani pesa.
Alafu kazitoe zote. Ai, hata sio enda nazo church, mpe mtu fulani afanyie kitu, mpe yote, usibakishe.
Mpe yote. Mpe mtu fulani pesa. Mpe yote, yani usibakishe hata shilingi. Alafu ndo huna sasa hata dala yani ukitoa ni pagumu.
Mpagumu hapo. Mtu sauti inene tu, si ni 40 hizo. Ukwambia toa 500. Na inaweza kuwa panaweza kuwa pagumu, kumbe itakuwa zote.
Na panaweza kuwa tight hapo.
Kumbe inaweza kuwa zote.
Zote ziende tu yani.
Mwachane na Abraham bwana.
Abraham, mwacheni Abraham, alikuwa mwamba.
Alikuwa mwamba. Hey.
Imani pale ilikuwa.
Ah, we. Ni sawa, alikuwa hapo zile promises zote. Alikuwa ni azipewe bro. Ah, wewe huwezi fikiri kisu bro. Yaani unanoa kisu asubuhi.
Hebu fikiria,
Unabeba, yani unajua hichi ni cha Isaka.
come to think of it sasa after sasa mwamba Isaka yule amesave yani pale.
Na unaenda tuna amani.
Alimchukuliaje buda yake? Amemdinga achana mimi bwana.
Mzee ulikuwa serious kumbe.
Hata kunimada.
Kwa hii dunia sasa unakasirika, unaweza kasirika vibaya sasa.
Ah, nakwambia wahama.
Mzee ulikuwa umedhamiria wewe.
Watoka homu.
Wewe ingia kwa ule kondoo ulikuwa umedhamiria wewe.
Watoka homu. Utasema Zare tu kondoo alikuja pale lakini walikuwa anadedisha.
Ah, Zare kondoo alikuja lakini ulikuwa umedhamiria. Kiswahili bwana.
Sema hivyo hivyo utadharimia, what is dharimia?
Kiswahili si dhamiria, ulikuwa umedhamiria lakini ulikuwa na nia, yani ulikuwa haurudi nyuma.
Ulikuwa na nia au ulikuwa urudi nyuma, ulikuwa anadedisha live yani.
Si kwamba ulikuwa ati unamzaa hapa, ulikuwa huko.
Si mzaha.
Ulikuwa si mzaa wako bwana.
Sasa fikiria Sarah pale alifeel vipi yani alipojua kwamba huyu bwanangu alikuwa ndo mtoto wetu wa pekee ambao nimemngoja sana kwa muda, alafu ndio kwenda yenda mtunisha.
Sara hakuhusishwa, ni kama hiyo story. Sara hakuhusishwa.
Sasa hebu fikiria sasa
Angehusishwa bro, yule ni mama. Yule angekwambia mzee, una Mungu wako cheki.
tusichezeane.
Yule hakuhusishwa.
Uone mulungu wako huko.
Beko huko mada cheki. Ah, nimempata mwaka alikuwa 99 years.
Ah, nani ndio alikuwa ako Ghana.
Yeah, Sara si alikuwa 99 bro.
Alimpata akiwa 99.
Alikuwa ngapi?
Mimi najua aliona Abraham alipromisiwa akiwa 75 kwamba utapata mkidi. Hapo alipofika Ghana akapata
Na Sara alikuwa 99 bro.
Hakuwa 99 nawe.
Alikuwa ngapi?
Hakuwa na difference ya mwaka mmoja naye.
Alikuwa difference ya miaka mingapi?
Nimesahau tu kidogo, lakini hakuwa na difference ya mwaka mmoja. Confirm basi kwa Biblia lako, si ndio?
Sawa, acha tuta confirm.
Tuta confirm. Tuta confirm hapo next episode tutaambia ni verse gani, lakini ni Genesis hapo.
Ni hapo hapo Genesis chapter hapo hapo bwana. Sijui, that's my problem bro. Naweza soma kitu nikashika but sasa nikwambie sasa mpaka nianze kutafuta tena.
Unajua story ya Abraham imeanza wapi?
Ndio maana huwa nikimaliza na highlight nini kwa Biblia, so nikirudi natafuta tu pale naipata.
Kwa sababu yaanza Abraham, alafu je story ya Isaac, je story ya Jacob.
Sienda hivyo na huo uko hivyo fresh.
Kitoka story ya Jacob na kuja story ya nani?
Ya sawa.
Sasa kwa ngazi wa sana. Ni Abrahamu, Isaac, alafu story ya Jacob, kutoka story ya Jacob na kuja story ya Joseph.
Yakobo ni Yakobo yako. Alikuja Daudi. Alikuja Joseph. Joseph mtoto wa Ayubu ama?
Ah. Enda home bro.
Ah, Joseph mtoto wa Yakobo bado. Okay.
Enda home bro.
Yeah, nimekumbuka bro.
Alafu sasa alivodedi sasa Yusufu ndo kukaingia mfalme mpya, ndo akasema sasa tuwatendee hawa Waisraeli kwa akili, ndo ile slavery ikaanza pale.
Okay, David anaingilia wapi? Mzee Daudi.
Mzee Daudi alikuja mbele huko hata kwa kings wakati bado hata hawajakuwa. Si huko hizi zote tulikuwa hawana king huko Waisraeli.
Oh, so Daudi alikuja after baadaye kabisa.
Alikuja baadaye huko kwa kings sasa.
After baadaye.
Eti after baadaye. Si after Moses sasa wamefika Kanani kule, wakaanza kukua ruled na judges. Wakakuwa ruled na majudges hapo mpaka judge wa mwisho alikuwa nani, anaitwa nani, Prophet Samuel.
Okay.
Unasoma.
Ndio
Alafu hapo sasa ndo wakademand wanataka king wawe kama mataifa mengine.
Okay.
Wakapewa Sauli sasa ndo akawa wa kwanza sasa Sauli.
Sauli ndo alikuwa wa kwanza ndo akaja Daudi sasa.
King Saul sasa akawa wa kwanza, alafu Akatelema yule aliambiwa nenda ukadidisha, walikuwa Amalekites, yes. Nenda ukadidisha pamoja na king wao kabisa, uslaughter kila kitu, waslay kila mmoja. Yeye alivyoenda kule akauaua wale wanyama ambao wamekonda konda, akaacha wale ambao wamenona, alafu hakudidisha paka mfalme. Yule mfalme pia alikuwa anaitwa nani? Namsahau jina, sijui Kish. Kish ni hiyo nchi ama Kish.
Krishna.
Kitu kama nimesahau tu kidogo, lakini akamwacha, hakumdidisha. Alafu mwamba Samuel akaja anauliza, wewe uliambiwa kitu fulani ukwenda fanya vitu vingine. Akaanza kujipea excuse pale ya kuwa huu mimi nimeona hawa ni wanene, nataka kumtolea Mungu sadaka. Mungu hakukwambia nataka sadaka. Mungu amekwambia nenda ukadidishe wote.
Uwa.
Instructions ni muhimu kijana wangu. Yeah, hakufanya vile. Ndio pale sasa Samuel akamwambia cheki, kwa sababu umefanya hivi wewe umereject instructions za Mungu. Mungu naye pia amekukataa. Wewe ukimkataa anafanyaje? Anakataa. Sasa Mungu anakataa.
Kukataa na kutaa. Na kukataa, ni hivyo bwana.
Sasa Mungu naye pia akamkataa kabisa, akamwambia mimi na wewe bwana biashara yetu imeisha, au sio? Samuel akapewa malagizo aende kwa nyumba ya Yese. Akuta kwa nyumba ya Yese kule kuna vijana kadhaa kule. Akuta kuna kina Eliabu kule, ndugu zake Daudi.
Bwana historia kaka G.
Wakagusia kina Eliabu.
Kina nani? Hata sijui ndugu zake bro. Yaani mimi najua huyo.
Oh,
Najua Daudi tu alikuwa last boy. Watu wanajua majina. Guy.
kina Eliabu wale ndugu zake. Nimesoma soma kidogo Biblia alafu nikaangalia movies hapa na pale.
Yo. Hey. Uliangalia movie ya Daudi?
House of David mpya 2025.
Sijui mimi.
Kuna mpya series mpya inaitwa House of David.
Hey.
Imetoka huu mwaka. Iko na 8 episodes.
Ya Daudi sasa mwenyewe ama? 8.
8 episodes. Episodes 8 wana kuhusu Daudi na the house.
So wana act kuhusu Daudi.
Sasa ianza that is straight kwa King Saul.
Hadi yeye akuwe nini?
Hadi David akuwe king.
Okay.
Lakini nafika wapi village?
Ali hapo.
Kwa Eliab ni ndugu zake. Eti Eliab. Eliab ni ndugu zake Daudi wale. Nini Samueli akaenda pale akaanza kutafuta. Si Mungu alikuwa amemwambia nenda kwa nyumba ya Yese. Hapo nitakwambia mfalme ni nani umuanoint. Ndio alivyoenda akaenda cheki wa kwanza, zi. Wa pili, zi. Paka wote akaisha, paka akamuuliza Samuel akamuuliza Yese sasa. Ya kulaza story.
Story ishakuwa ndefu.
Ishaisha. Samuel akamuuliza Yese,
Yuko wapi Bogidi? Yuko ni hawa tayari.
uko sure ni hawa tayari ama kuna mwingine? Ndo mwamba nakumbuka
Alisema Nazaro akasema yuko lakini ni mdogo hata analisha huko.
kuna kajamaa kako huko sakani huko kana
Ni mdogo sana huyo, hata hawezi kuwa ni yeye. Yaani
acheke kondoo huko.
hebu muiteni huyo kijana.
Akaambiwa nenda sasa.
Asema wa.
Alipokuja hata alikuwa anasijui mawe yake, alipofanya hivi akawaka, akasema hewa hiyo bende hiyo hiyo.
Ni huyo sasa.
Lakini ilikuwa mbinde kupata ufalme. Ilikuwa mbinde maana Mungu alikuwa amemkataa Saul, lakini Tida alikuwa kwa mamlakani wakuta na mapepo yake kule. Sasa preparation hapa na pale paka Daudi anaenda pale skula kwa mfungi anamfungia mfalme kama Ilikuwa harp ile, harp si hump, ni harp, harp H A R P.
Gita alikuwa gita ama hump? Hump.
Unasema hump.
Bro, ni hump bro.
H A R P C H A M P. Harp, harp H A R.
Si bro, inaweza kuwa haiko lakini bado neno linatumika hivyo bwana. Hey.
Hakuna, haiko hivyo.
Sawa mwalimu wa Kiingereza.
Sina kwambia haiko hivyo, tuachie hapo. So ndo hapo akapata njia ya kwenda ya kuingia kwa mfalme.
Okay.
Alafu akammind mtoto wa Sauli. Alikuwa anakuwa kanapigwa vita na kwa nini unammind mtoto wangu wewe kijana mdogo?
Okay.
Imeisha ndio hivyo.
Hiyo ndo story ndo hivyo. Sasa paka Daudi ndo amekuwa nini?
Na story paka inaenda enda hivyo.
Okay, okay. Kwa hivyo umeanza huko baba. Mimi nilikuwa naongelea mzee lakini.
Sasa nilikuwa nakupa tu lineage kidogo tu paka kwa Daudi sijui.
Mzee Abraham.
Mzee Abraham babako wa imani. Ambao huviwezi hivyo.
Hivi.
Hivi vya kuwa alitoa mtoto wake, alitaka kutoa mtoto wake huviwezi.
Sasa hivi huwezi ambao toa.
Tumekubaliana huviwezi.
Sasa hivi huwezi ambao toa mtoto nawe.
Si hapa hata tumekuja mfano
Sasa sadaka hakuna tena sadaka mtoto bro.
tumekuja mfano dhahiri saizi ya kuwa
Sasa hata mtu akakwambia sasa hii amemtoa mtoto wake sadaka, utaambia umemtoa kwa manini?
na kwa
Kwa hiyo kwa quotes zingine.
mama zetu wanasema madovoli.
Haya.
Huwezi sasa eti nenda mtu wa sadaka, hata sahii ukaonekana chukua sahii wewe, chukua kuni zako, chukua ng'ombe, eka juu, iwakishe moto, useme ni sadaka kwa Mungu.
Ondoka
Uvifanye mara kwa mara uone.
waambiwa hapana, wewe unatudanganya wewe, kuna mahali unaenda.
Alafu uwe na pesa pesa. Ah, mbwa. Kuna pahali unazituma wewe.
Kumbe hata ni pesa tu za kuchange nguo na magari tu kidogo na chakula kizuri.
Lakini kunazo. Unachange magari.
Si labda unapeleka gari hii mwaka huu alafu mwaka ujao unaenda change nyingine.
Unanunua. Na una pesa kidogo.
Na pesa kidogo.
My friend.
Kuna TX ni pesa nyingi lini? Kuna TX angalia nini hapo? Angalia nini hapo?
Kununua taxi.
Unajua shida ni kwamba tumepesa kitambo yani mpaka tunakuta yani hapa maskani yani ni papya hapa maskani yani.
Maskani je?
Tuna wiki mbili sasa. So yani kitambo unajua ukizoea kamera kila mara.
Ndo kitambo tayari kaka. Wednesday moja tu bro.
Hiyo sasa ndio kitambo sasa.
Hey.
Unajua ukizoea kamera kila mara huku kuna changamka.
Kwa hivyo leo hujachangamka. Ah.
Nimelala.
Si hujachangamka?
Wewe unataka kunipiga kofi nichangamke sasa.
Ah, hujachangamka bwana. Hujachangamka bwana.
Nitachangamka tukiendelea.
Kama hujachangamka tunakuchangamsha bwana.
Tutachangamka tukiendelea.
Usi nini hapa usi.
Changamka tukiendelea.
Sasa mimi kaka Jim, I have a problem.
Uko na tatizo wewe.
Kuna tatizo bwana.
Niambie.
Tatizo langu linakuja wapi kaka G? Tatizo langu linakuja huu msemo huu, kuna msemo, acha hata nikusomee kitu before nije na msemo. Kiko wapi hichi kitu? Shaka.
Kaka mimi. Shati yako imeandikwa nini?
Usi yangu. Acha nikwambie kitu. Hii inasema hivi: a person who turns 30 years old, who turns 30 is old. Yaani mtu ambaye ana miaka 30 ni mzee, atambua ni mzee, si ndio? Tambua unazeeka. Lakini who dies at 30 is young.
Is young.
Si ni hivyo? Si ni kweli? Ukiturn 30 tu wewe mwaka ujao wewe tunakwambia ah, kijana unazeeka vibaya.
Kijana unazeeka vibaya sana.
Lakini ukidedi kama kwa 30 naambia zafa mwana mwenye, zafa mwenye.
Mwenye kabisa yani.
Hivyo sasa alafu a friend of a rich is not a rich man, but a friend of a thief is a thief.
Is a thief. Hiyo it's not logical. Yani nilijaribu kufikiria hiyo maneno yani mpaka
Mbona sasa inakuwa hivyo yani?
sijaelewa. A friend of a rich man is not rich.
Mbona hatusemi rafiki wa tajiri ni tajiri?
Ni tajiri.
Mbona lakini tunaweka kwa rafiki ya mwizi ni mwizi.
Rafiki wa mwizi ni mwizi. Kwa hiyo vitu vibaya ndio unafananishwa navyo tuseme.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vibaya ndio unafananishwa.
Vitu vibaya ndo mkipatana hivi mnaweza vifanya. Tuseme yani wewe kama rafiki yako ni tajiri, huwezi kuwa tajiri na wewe. Lakini rafiki yako kama ni mwizi, ah, wewe ni mwizi nawe kaka G. Wewe unaiba wewe.
Kwa hivyo kama wewe kama unaenda za kuibaiba wewe fresh mimi nitaambiwa ah hata hiyo Jimmy hiye.
Ah, wewe pia ni mwizi. Ehe, sasa nilikuwa nataka
Lakini kama mimi ni dingi wewe si dingi. Ambiwa anafuata fata tu huyo hana kitu.
yani inajulikana sidigi hadi hata eish. So ndo anataka kusema huu msemo kwa birds of the same feather flocks together. Hapana bwana.
Sasa hapana kivipi? I'm trying to think hapana kivipi wakati
Oyo, kaka G, wewe hauna marafiki wenye wanafanya vitu wewe ufanye?
sasa au sema marafiki zangu ni wale ambao tunafanya vitu pamoja.
Okay, mimi ni rafiki yako.
Sisi tunafanya vitu pamoja.
Ni mimi ni rafiki yako, si ndio?
Wewe ni rafiki yangu.
Ha?
Eh?
Mimi napenda kulala, unapenda kulala?
Wewe unapenda kulala?
Eh.
Ah, si vitu tusemeje? Si okay.
Ah, unajua watu wanajaji vipi? Yaani kuwa mtu fulani kama hichi anafanya, ah, pia yule anafanya bwana.
So tusemeje? Wewe si kwa huu upande huu wa kimaumbile ama kwa call of nature hivyo.
Ah, sio upande wa kimaumbile. Ah, si upande wa kimaumbile.
Kama unapenda kulala, unapenda kulala wewe, si ndio? Lakini rafiki yangu kuna zile vitu ambazo tunazifanya pamoja pamoja, zile tabia zetu zinalingana.
Eh. Lakini tabia tunajaji ni sawa, eh, zinalingana lakini si kila kitu bro.
Si kila kitu ndio, kwa sababu wewe uko na nafsi yako na mimi na nafsi yangu.
Ndio, lakini mbona bas, thank you for understanding. Sasa mbona watu wanapenda kujaji wengine kwa sababu ya mtu mwingine anafanya hivyo? Sipendi mimi.
Hiyo nayo pia ni mbaya, hiyo nayo pia mbaya.
Eh, sipendi bwana.
Kuna zile vitu labda unazifanya wewe kwa siri, mimi sizifanyi.
Eh, eh, usifanye.
Alafu labda yako imesopoka, alafu naonekana pia
Alafu naonekana wewe pia ndo ni wang'wenga hao.
hao wote wako hivyo.
Eh, wako hivyo hao, ndivyo walivyo.
Ni
Nishai kufanyia hivyo.
kwa mfano sasa hapo okay, huu mfano ama acha niwache tu. Ama niseme.
Useme.
Si ndio? Kwa mfano pale Mtimbomu sisi tuko wangapi? Tuko kama watu tuko wanne, si ndio?
Alafu tujulikana mzimbomo wanaishi watu wa mmoja ni mlevi akaonekana huko malevini huko.
Nne.
Ambie achana nao hao. Hata Jimmy pia ako hivyo.
Wako hivyo, vibaya sana hao, yani ai.
Ah, vibaya sana, vibaya. Kumbe hata maskini ya Mungu mimi James hata
Hata hujui harufu.
ni huyo mmoja tu peke yake.
Yes.
Lakini pia Biblia inasema bad morals corrupt good nini, bad character corrupts good morals. Naelewa. So labda kama wewe, translation nyingine inasema bad company. Sasa labda wewe huyo mlevi ako kwa kampani yetu, eventually you never know, lakini eventually labda mmoja pia atamfuata.
Atamfuata.
Lazima ama labda tujitenge naye ndio tusi. Unajua tu hata kwa mti likioza moja kama limeshikana na mwingine, lile lingine ndio pia linaanza ku decay.
Anza kuoza. Kwa hivyo unaamini kuwa rafiki yako akiwa vibaya pia watakuambukiza tu.
Akili yako ikiwa haina akili atakuambukiza.
Sasa thank you for understanding. Mbona sasa kama akili yako haina akili, that's means. Kwa hivyo unaweza kuwa na rafiki anafanya nini, unamwambia hakusikii nini, lakini wewe mambo yako yanaendelea fresh, si ndio?
Mambo yako yanaendelea fresh.
Yes. Good.
Ukiwa umekaa umejitambua.
Yeah.
Alafu kila kitu ni maamuzi tu, unajua.
Na kila kitu ni maamuzi, ni hivyo, si lazima niwe niko naye na niwe nafanya chenye anafanya bwana.
Kila kitu ni maamuzi, kila kitu ni maamuzi. Kila kitu ni kukaa na kuamua.
Yes.
Unakaa unajiwekea sheria mwenyewe na uifuate.
Hicho anafanya mimi siwezi fanya. Kwa hivyo siwezi fanya.
Hiji anafanya mimi siwezi fanya.
Tunaikiana mipaka hapa. Siwezi fanya, siwezi.
Wewe fanya vitu vyako, okay, you're my friend but mimi silewi. You're my friend lakini mimi jabazi.
Yes.
Akuta.
Chana. Mimi si ndio my friend wewe cha. Uko ni bwana nakwambia eh.
Wewe chana. Imetokea kama wananiambia mimi chana bwana.
Ah.
Hapana, mimi sichani bwana. Si mambo yangu kabisa.
Mi nasema tu yani you people waache kutujudge kwa sababu ya waache kujudge wengine kwa sababu ya mtu mwingine kitu anafanya. Yes.
Tusijajiane huku. Plus mwenye kujudge ni Mungu peke yake.
Thank you.
Mwenye kujudge ni Mungu peke yake. So usikae hapa chini. Labda mimi hata nilienda kwa misamaha kitambo.
Niko sawa huko.
Mimi na Mungu wangu tuliweka sawa.
We bado uliniona mwaka juzi huko.
Wewe bado unanidefine na mimi vile nilivyokuwa mwaka juzi.
Na mwaka juzi huko ulinipata mahali huko cheki.
Tulipata na mahali basi.
Yeah, kijana. Ai, ai, ai.
Ako vibaya.
Sasa kila siku ukiniona unaona utaniambia nini yule.
Ni yule yule. Kumbe mimi nilimjua Mungu kitambo.
Niko fresh yani huko, yani fresh kabisa, niko vyema kabisa yani alhamdulillah.
Nimeachana nao maneno. Aliingiliana. Wakala mzombarini kare.
Alaingiliana hapo.
Hayo bwana, sijui mimi mambo hayo.
Laingiliana hilo liko fresh kabisa yani laingiliana na hapo mahali kabisa yani.
Sijui ndio maana. Hebu lirudie.
Alhamdulillah.
Hata wasemi hivyo wenyewe bwana. Umezidi. Umezidi. Mtu wa mla.
Ah, si ni hivyo bwana kaka J.
Kuna kaduka fulani pale niliona kaandika alhamdu.
Sasa alhamdulillah peke yake.
Alhamdu.
Ah, msimalize tatlahi.
Sasa kila kikipita napiga lillahi.
Alhamdulillah. Unamalizia.
Amalizia Msomali. Anajiita alhamdu. Ulikuwa sema kitu hapo.
Nilikuwa nataka kukuuliza tu. Umeangalia nini? Umeangalia hii inaitwaje hii? Documentary ya BBC.
Hii Blood Parliament. Yaani nimeangalia kadhaa, nimeangalia hizo dakika kadhaa.
Vizuri kabisa. Unajisikiaje? Turudi maandamano ama?
Maandamano turudi. Maandamano turudi.
Tupige firimbi.
Tupige firimbi. Mwezi wa 6 unakaribia, si ndio?
Hata si mwezi wa sita, mimi hata nasikia wangesema hata kesho ningejua.
Tungoje 25th mwezi wa 6 turudi.
Inafaa kwa holiday ile siku.
Inafaa kwa holiday to celebrate wale heroes ambao walitunishwa bila sababu.
Hey.
Kuna mshikaji tu pale anapiga anaambia makarao pale huwa. Alafu jamaa kinapiga goti kinashutwa tu kadhaa. Walikuwa nadhani hatutaona hizo angles wale.
Hai.
Kina na habari wapekuzi ni kina nani.
Hey, hasira. Yaani ukiangalia ile video ni hasira tu.
Waliuliwa bila sababu yani. Yaani bila sababu ya msingi yani. Wenyewe wanatetea haki za nchi, wanataka a better tomorrow, a better government, a better ruling.
Vijana tu wadogo wadogo. Hakukuwa na shida hapo.
Walikuwa na protest tu yani. Peacefully kabisa. Paka kuna nyingine hata walikuwa wanaenda huku wanalala chini, wanaenda huku wengine wanapiga magoti kwa sababu
Si mturushie hizo tear gas peke yake basi, kama ni nini basi, kama mnataka kutuzuia sana.
Kuua kabisa bwana.
Nimeona sasa nikaona nyingine madha marehemu hapo vile hata anakosa hata maneno ya kusema, yani anaangalia tu kaburi ya mtoto wake hapo. So broken. Nasema Kenya hii imefika pabaya. Ama iuzwe tu kila moja kwa chake. Maana hali hii basi hata nini.
Hey, hiyo siku
Hata vitu vingine unaogopa kuvisema maana hujui nani anasikiza. Kesho tunasikia dari, kaka G hayuko.
amepotea.
Amepotea.
Uko wapi huyo? Where is this boy? Ai, si fresh lakini.
Sawa bwana. We blame the system.
Yaani ule bwana alikuwa anaua.
Alikuwa determined kabisa, yani alikuwa determined.
Yaani si kwamba ati alikuwa anatishia, ati anarusha sijui atishie mtu, a. Alikuwa anaua.
Ni kama alikuwa amemiss yani hiyo kutumia ile bunduki yake.
Yaani kama alikuwa amepeza kitambo vita ule kuua. Jamaa ana huruma kabisa yani.
Yani innocent Kenyans, innocent youths kabisa yani.
Hey, mtu alitoka nyumbani akiaga anaenda nyumbani anarudi.
Anarudi ndani ya casket.
Very bad though.
It's the system, tufanye. Acha mwezi wa 6 ufike tu protest tena. Tutaanza mimi na wewe hapa kidogo.
Mbona tungoje mwezi wa 6?
Si itakuwa remarkable hasa kwa wale ambao
I don't know who is supposed to go but go. Just go.
hatujui ni nani lakini aende, au sio?
Just go. Hatujui nani anafaa kwenda but wewe nenda tu.
Kwa sababu
Sio fresh. Hey.
nasikitisha. Nasikitisha.
Hasira.
Nimecheki documentary nasikitisha.
Hasira, yani unapandwa na mori.
Lakini good job to au nini au journalists wenye walipekua mpaka ikafikia mahali kama hapo.
Walifanya hiyo documentary kabisa. Yes.
Good job. Pia good job kwa yule nasi yule.
Hiyo video haikuwa kwa hiko lakini kwa docu.
Haikuwa atachiwa hapa kwa hii documentary.
Yeah.
Lakini ona pia nasikitisha vile anafanyiwa. Pia anajaribu kusaidia watu alafu
Na maskari ni wazazi pia.
sasa ufikiria ingekuwa ni yeye ndo mtu wa familia yake amefanyiwa hivi, alikuwa na feel vipi? Now that wamekuwa revealed hao wenye walifanya hivyo, so nadhani it's high time wachukuliwe hatua
Na nani sasa?
na hiyo hiyo system.
Hiyo system yenye iliwatuma.
Maana isipochukua hatua basi ndio vita zinazidi sasa huku. Zitaanza tena vizuri sasa, maana we know the truth na
Mwenye anafaa kuchukua hatua ndo alikutuma. Is safe. Yaani huyo hata alitunzwa vizuri. Yaani uko safe ajabu.
hatuna tofauti na colonization period basi.
Hatuna. Yaani ilikuwa Mau Mau ile. 25th. Ah, ilikuwa Mau Mau ile. Mau Mau rebellion.
Tunaishi kwa wasiwasi kwa nchi yetu wenyewe.
But we still love our country.
Iuzwe kwa China bana, tuende tukaishi kwingine.
Uende wapi sasa wewe?
Mimi nitaenda ishi Bongo.
Ai, hapa tayari.
Kwa Mama Samia Suluhu. Nitaenda ishi hapa karibu tu.
Ah, mimi siwezi enda karibu hivyo.
Hapa hapa fresh.
Mimi siwezi enda karibu hivyo.
Nitakuwa najua Kizungu, wale hawajui na enjoy vibaya sana. Hawajui, si ni ukweli? Kwa Bongo najua Kiingereza.
Walai kule ukienda na warekebisha, mimi nakuwa mwalimu. Mimi kaka Jimmy nanicheka hapa.
Kule na kwa principal kule.
Ah, nakuwa mwalimu kule nakifunza vibaya sana.
Na kwa principal fresh yani
Ai, ai, kule niliangalia bibi we.
na kwa teacher of English vizuri kabisa kule.
Ah, tena HOD.
Au sio? Mimi na principal wa shule fulani hivi.
Yaani kule nakuwa kabisa head of department ya languages.
Ya languages. Maana ni
Ah. Maana hata principal wa huko kama si Mkenya anaweza mfunza hata huko.
tunawapenda kabisa kazi zao, lakini Kiingereza hapana.
Ai, alafu anapenda kukitumia wewe.
Alafu napenda kukitumia sasa. Basi nashangaa inabidi tunawacorrect sisi huku watazamaji. Oh, kwa scenario nini?
Nakumbuka tu maneno fulani anatumia. Ai, yo, bwana we, hapana, bwana hajui Kizungu.
Hawajui. Hawajui. Alafu bado wako na vita na Kenya kwa social media.
Hawafai kuwa na hizo vita bwana.
Hafai kuwa na hizo vita.
Yaani mimi anasema tuachane hizo vita. Wabongo tuachaneni tu hizo vita. Tuishi tu kwa amani maana ni vitu vingi tu. Kuna vitu mmetushinda, kuna vitu tumewashinda. So tuache tu hizo vitu. Vita jua. Wanaona ni vita nyingi yani. Hey! Yaani sasa ni kama mtu akitaka kutrend na ataje Kenya. Sasa ni nini sasa?
Akitaka kutrend kidogo ni ataje Kenya huko anawaenjoy.
Sio wenyewe tuko huku Kenya tu trend, lakini mtu anataja Kenya huko ana trend.
Ndio maana saizi Wakenya wengi wakienda kule wakifanya content nao hauko wanainuka fast.
Kwa sababu umefanya na Mkenya, yani hey. Sasa hii ndo maselebu.
Kenya is a good country, lakini issue
Usiweke lakini bro, tubaki hapo, it's a good country.
tu za hapa na pale.
Yes.
Tungoje tupatane kwa debe 2027, tupatane kwa debe.
I'll be your MC.
Tupatane kwa debe.
MCA Sokoni Ward.
Tupatane kwa debe 2027.
Yes, Sokoni Ward MCA naambia kabisa. Mimi nasimama kakaji. Ona 300,000 pale nataka kuziganyaganya vijana hapa ziishe.
Ulicheki interview ya Bahati akiwa mic check?
No, sijaona hiyo video, niliona ilipop lakini sijaifuja.
Aliulizwa swali kwa nini alitoka gospel.
Kajibu vipi?
Akasema there's a lot of hate in gospel.
That's true. Upande wangu ndasema huo ni ukweli, lakini kwa sababu ya
Nipe your views.
Ya huku wewe huku nako ni kugumu. Kwani wewe si tuko huku?
Sasa nipatie views zako wewe.
Kwani bro, we have just a fresh experience.
Kwa nini unasema there's a lot of hate? Do you have a fresh experience?
Tuko na experience yenye iko fresh, very fresh bro. Yeah. Hatred imejaa sana bro. Iko kwa gospel. Kweli mazee. Wana muziki wengi wa gospel hasa Kenya ni kama hatupendani kuinukia, alafu sometimes tunapendekana tufanye au pia angesema ukweli. Wajua pia sometimes Willy Paul pia aliulizwa akasema ni huduma bro. Huduma ndio ilimtatiza. Most of the time unatakikana tufanye huduma. Yeah, unaambiwa hichi kipaji ulipewa na Mungu kitumie bure. Watu wengi ukimbilia kule hela. Hatred iko nyingi sana bro. Wewe unaiona, hata si lazima nikuexplainie, unaiona tu. Wanamuziki wa gospel kusimama hasa huku Coast kusimama pamoja hivi wafanye kitu. Hasa mwingine kama yuko juu, mwingine yuko chini hivi tayari. Hapo kuna beef tayari.
Kuna hatred
Mshindano mwingi, competition nyingi, unaenda concert competition ni nyingi. Eh? Kukuruka kara nyingi mpaka concert inakuwa vibaya bwana.
inakoseka.
Inakoseka kabisa. Eh? Kwa sababu ya kitu chenye wewe umefanya, nimefanya kitu tu kizuri, sote tumemsifu Mungu. Hapa tunafanya kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili yetu. But chuki zimejaa umbwi.
Sasa chuki kama huwa pengine inasababishwa na nini?
Hiyo inasababishwa na kuwa ni wengine wako binafsi. Sio wote wenye wanapenda kupitwa. Yaani mimi Jimmy najua wewe unajua kucheza vizuri keys, si ndio? Ama unajua kuimba vizuri. So chenye nafanya mimi nafaa kufanya niwe karibu na wewe, si ndio? Yes, nijue chenye unajua, unifunze na mimi nipande, niinukie kama wewe.
Tupige tizi,
La sasa mimi niko chini na nakuchukia wewe uko juu. Sasa tunaenda mahali bwana. Sikufiki popote na nakuchukia.
wanchukia, mimi naendelea kwenda tu huko mbele, wewe wabaki na chuki zako.
Sasa unachukia mtu ambaye uko mbio, wewe uko polepole. Bro. Mtu anakazana uko polepole na bado unamchukia. My friend, don't do that. Don't do it. So iko hivyo, lakini sasa nyingi sana inakuja pia hapo kwa maana sasa ni wengi bro wenye wanahama gospel. Ni wengi, hata cha kina Bahati kina Will ni wengi sana wanahama gospel, wanaenda huko wengi sana, pesa za mapema, nini haraka nini, na pia influence na cheke mtu fulani alitoka akawa sasa yuko fresh.
Ni wengi sana wenye wana magospel.
Wengine wanatoka alafu anaenda anafeli, iko pia hiyo. So tunaona.
Lakini mimi nakuta labda hajakaa akamtambua Mungu wake ni nani.
Yeah, hiyo ni kweli.
Maana wako watu kwenye industry ya gospel na make it.
Wamepenya, wako wapo, but walitumia a lot of
Kwa sababu wameamua ni God na ni God kweli. Hao wengine wako huku, okay, tuseme wanasema wako gospel lakini labda wako kibiashara zaidi. Mungu amemweka pale kando. Wanaenda church, kuna church na kumjua Mungu bro.
Sasa unaona sasa ndo kuna kujelea kuwa hawataki kufanya huduma. Sasa wakiitwa kwa huduma nyingi, sasa ndo hapo sasa. Maana yeye kwake ni akiitwa alipo. Wewe unamwambia barikiwa.
Apewe chake chake.
Akili yake imemwambia hapa napata pesa.
Barikiwa maana umekuja.
Amba barikiwa baba. Hataki hiyo baraka, anataka hela.
Sasa ngoja nikuulize swali lingine.
Mimi ndo nakuwa interview au si?
Okay.
Ati okay.
Yes, interviewer.
Ati interview. Sasa ni dhambi wewe upigiwe simu ukutaka conference huko, alafu waambie niwekeeni kiwango fulani, mnilipie tiketi ya ndege. Ni dhambi kusema hivyo ama ukiitwa useme tayari, ah, sawa, naja tuje tufanye huduma alafu mtaniangalia kwa kitu.
Si dhambi. Kama standard yako iko hapo kwa kuwa ulipwe ndege ufanywe nini, sawa, si dhambi kabisa.
Kwa hivyo ni sawa kabisa waambie nyinyi, mimi nilipeni ndege ndo nije hapa.
Sio mimi nipigia kibiashara kaka G, hawajaniambia njoo tufanye huduma. Maana watu kama hao wakikupigia hii ni lazima watakuuliza, haya unalipisha ngapi wewe, unafanyaje hii? Obvious. Tunaenda kibiashara. Wakiniita kihuduma tutaangalia tunafanyaje huduma. Sasa akikupigia we kaka na sasa kuna hii function nini na ndui tulikuwa tunataka kujafanya huduma.
Naam.
Sema kabisa tulikuwa tunataka kujafanya huduma na wewe. Hii ni huduma. Hii ni huduma. Hii hakuna malipo.
Hakuna hela.
Hakuna hela, hakuna chochote, hakuna chambanani.
Hakuna chambanani. Sasa niangalie mwenyewe kama
Niangalie wewe mwenyewe sasa useme nafanya huduma ama sifanyi huduma.
au sio.
If you don't do that, yes, don't do that and you tell them kwa mimi siwezi fanya hivi na hivi nini.
Don't do that. Mimi siwezi fanya 1 2 3.
Yes, hiyo. Kama uko kibiashara, unawaambia uko kibiashara.
Usiende fanya huduma alafu utoke hapo unalalamika. Hiyo ni mbaya.
Yes, hivyo sasa.
Hiyo ni mbaya.
Ama umesema okay, nipe chochote bwana. Mpo chochote, shukuru na uende. Sio umesema unataka chochote.
Chochote wanda chochote alafu akilini kwako uko na mount yako ya chochote.
Ulikuwa
Alafu kipa bahasha hivi mpango 50-50 tu.
Sasa ukienda kuwa ready, sema kitu chenye uko ready nacho.
Don't explain anything.
Usi explain mambo mengi.
Usi expect.
Usi expect kitu chenye hakiko haukukisema.
Ndio usikuwe disappointed.
Yes.
Yeah. Like expectations.
Expectations zako ziweke pale ambapo kwenye zilifaa kuwa.
Expectations zinafaa kuwa zero.
Zikuwe zero kabisa. Kama umesema hii ni huduma naenda fanya, ziweke kule chini kabisa. Yaani unaweza kuwa unaenda wewe na tumwa fare na rudi. Unajua hicho kuamini fare na narudi. Na umejitayarisha, unajua pale hata kama uko na mambo yako mengine huku, unajua huku kwenye naenda hakuna hela, so haupangii pesa yote huku. So ukienda umerudi nyumbani, imetokea hela. Amina, hiyo ni profit, ni pesa yenye huko umeipangia. So inakuja tele kwa tele.
Kweli kwa tele.
Lakini umeenda umepangia huku kuna 8,000 huku.
Profit.
Umeweza kusema 2 nitapeana pale fulani, 3 nitalipa huku. Umeenda zikosa 8 huku.
Nenda zikosa nane kwa.
Hata hujapewa hata 2.
Unasikia kukaa kwa vibaya sana.
Vibaya sana yani. Inakuwa shida sasa. Unielewa?
Na kusoma na kusoma.
Yes. Thank you for understanding.
So unasema kina Bahati they did right kutoka kwa industry gospel na kwenda secular.
Sijasema they did right bro.
Si umesema kuna hatred na labda walitoka kwa sababu of that hatred.
Mimi sijatoka. Mimi sijatoka. So hao kulingana na hao maybe waliona walifanya kitu kizuri.
Walichoka.
Kulingana na hao walichoka. Hawakuwa wavumilivu enough. Juu pia Mungu si unajua Mungu pia na yeye mambo yake huwezi mpangia.
Yeah, na reward kazi nzuri ambayo mtu anafanya.
Yeah. Okay, naelewa. Mungu ana njia zake, huwezi kumuotea yani. Naelewa. So yeye ana time yake yenye anakubariki. So maybe walichoka kungoja.
Au sio?
Yes.
Wakachoka kabisa kungoja.
Na bills zikawa juu sasa. Nacheki, Mungu ni lini huku? Huku ni lini tunatoboa huku?
Tunafungiwa nyumba huko ovyo ovyo.
Tunafungua nyumba ovyo ovyo huku.
Lini huko tunapita?
Pale unaambiwa huku basi ukipenya tu. Safi unapenya bro.
Alikuwa anasema hapo kuna songwriter fulani anaitwa Mr. V huko anaandikia kina Mercy Masika. Saizi hata anasota yani mpaka anafungiwa nyumba. Anasota kabisa mpaka anafungiwa nyumba, anawapigia sasa ambao ameandikia masong labda watu ambao wanajua sasa kwa na connection hawashiki simu kabisa.
Wow.
Wakuta. Sasa vile kwa anasema hivyo kwa uchungu ndio alikuwa anasema mimi ndio sababu kubwa kwa nini nilitoka kwa industry ya gospel. Anasema the hatred ilikuwa too much mpaka anaiona yani. Sasa akatoa mfano wewe ushaona collab ya Guardian Angel na nini Mama Mercy Masika. Lakini huku duniani ndio unashangaa tayari Bien amepiga collab na Marioo.
Mechokeni.
Wanapiga maconcert makubwa makubwa, yani wanashikana tayari, yani kama kuna kitu wanasifu wanakisifu tayari hicho.
Lakini sisi huku ni 1 kwa 100, ni concert ya gospel artist. Kila mmoja kwake kwake.
Hata akifanya si rahisi alike watu wengi ti wale wakubwa wakubwa wawe pale. Hiyo ni kweli.
Yaani anataka jina basi liwe lake lake tayari.
Hivyo sasa.
Ambapo ni mbaya sasa. Tunafaa kupabadilisha hapo. Sisi gospel artists ni kweli, lakini tunafaa kupabadilisha hapo.
Mpaka wengine wako ile ya kuwa mimi ni wewe, mimi na wewe rafiki yangu, lakini mtu amenipigia mimi anakutaka wewe, lakini siwezi kukuunganisha. Nashangaa mbona amtake mtu fulani huyu na mimi nipo hapa.
Na mimi nipo.
Mimi niko kwa nini?
Hatred mazee. Chuki ambayo basi hata haifai kuwa hapo kabisa yani. Kama mtu, yani kama mwenzako ako, okay, ako somehow better. It's the work that they kept hapo. So wewe pia put on that work kabisa yani.
No, unafaa tu mfuate, mwambie ulifanyaje hapa, ukaendaje nini?
Ufike kwenye yako.
Kwa unamchukia mzee.
Lakini si kumchukia, si kumchukia.
Kama mtu amekupita amekupita, kubali tu.
Mpange kitu alafu usi show up. Sivyo?
Si hivyo bwana.
We don't do that.
We don't do that.
We don't do that.
Yes. As a man, don't do that.
As a man, don't do that.
Yes.
Ina demoralize, yeah, inakata kabisa.
Inakata. Inakata bro. Inakata kabisa, ni maini. Heartbreak bwana.
Heartbreaks are real, eh?
Yeah, real bro. Si za madem peke yake sijui nini.
Hata kwa hizi vitu ambazo tunafanya fanya.
Mnapanga kitu na mtu ashow up bwana. Yaani kambe tu umeenda Yeah, kaka Jidi vile hatuwezi zungumzia sana.
Hii maneno inakuuma kaka G.
But it's not good maze.
Apology anatoa siku ya siku. The D-Day ndo anasema,
Tena si after umepigiwa ndo unasema apology. Don't do that.
don't do that. Don't do that. As a man.
Zamani.
Kama mtu mzima ambao tu unapewa heshima, don't do that.
Yes. Kama kuna kitu ulikuwa kinafanyika vibaya ndio fanya, ungesema. Unasema tu wewe ni mwanaume, paza sauti.
Kama tarumbeta.
Shout up, shout up.
Hivi hivi hivi
Hata kwa magari ukiandika, ukiongea kumeandikwa shout up. Paza sauti yako. Luta mumiro.
Kabisa yani. Vivi kavienda vivi
Si fresh. Hii na sasa inakuwa ngumu na hapo bro.
hapo.
Wewe unafikiria sasa hii Shalom Band wamefanya collab na band nyingi sasa hii. But sasa hii connection ziko poor na hizo band.
Yeah, for real.
Yeah, cha tuongee tu ule ukweli. Ziko poor hizo connection. Friendship sasa imepungua. Haiko kama zamani venye wakati ndo tunataka kuanza kufanya hizo vitu. Connection ilikuwa strong, very strong.
Kuna wakati tulikuwa hatujaanza kufanya hizo maneno. Na tulikuwa tuko na ule urafiki, yani bond ilikuwa iko.
Bonding ilikuwa, but after tu kufanya hiyo vitu joint pamoja, everything ikapotea.
After mpaka saizi Shalomi wameanza kuingia uoga na kufanya collab na watu wengine.
Uoga tena mkubwa sana kufanya collab na collaboration, tufanye bandi sijui nini.
Sasa hii inaleta na nini lakini? Yaani sijawahi jua, yani nimejaribu kutafuta yani
Nimekwambia naletwa na hiyo kuwa hutaki kukubali kuwa huyu na nimenishinda. Kubali tu. Mimi ukinishinda nakubali umenishinda. Na najikaza. Lakini unanimena.
lakini band zingine wakishikana wako vizuri na bado wanatu
Za huku Coast. Bandi gani na gani uliona za yuko vizuri? Wapi?
Wako kuna band ziko vizuri, sema tu iko na takataka tu kwa kichwa ziko nyingi, lakini wakishikana vizuri hivi na malengo yao moja, mwezi mmoja tu wame
Wasema hizo bandi. Shida yangu ni hizo bandi kufanya joint competition huwa zinakuwa nyingi pale.
By the way, hii maneno ya competition hii nayo pia inaharibu kazi.
Tumekuja hapa tudili na Mungu, sasa tuanza kudili na kwetu kwetu.
Wanaleta competition. Unaenda stage unasema wacha tufunge hii maneno ili wakipanda hapo waogope.
Ili waogope. Kuna mtu unamtia baridi hapa, ni tuna deal na Mungu bro.
Kuna mtu anamtia.
As long as God is happy bro.
Si, as long as God is happy. Si tuna msifu wa majeshi.
Ni Mungu tu hapa tuna deal naye, hatudeal na mwanadamu hapa. Si hata tukaenda pale uwepo ukashuka tukapiga maabudu kabisa, simetarajia tupige sehemu tupige maabudu na Mungu ashuke na watu watendewe mema.
Wafunguliwe.
Mungu basi kule basi ni ana ai masifa zake.
Tosha, God is happy. Tunatoa tunashuka tunarudi home.
Mungu anakula sifa.
Mambo yake.
Mambo yake ya.
Wewe unaenda hapo tukawatisha.
Tukawatish bro, usiingie na hiyo perception.
Au sio?
Ona hata nimelipata hilo neno kwa Kizungu.
Au sio?
Usiingie nayo perception kwa tamasha kama hili.
Nenda hapo msifu Mungu.
Enda hapo msifu Mungu, bro.
Na wenzako kama na concert show up, nenda upige makofi.
Nenda upige makofi, pigia makofi mwenzako na wewe utapigiwa makofi.
Na wewe pia utapigiwa makofi. Nenda udance, na wewe pia utadansiwa next time ukiwa uko na concert kama hiyo.
Kabisa, kabisa.
Wewe hushow up kwa wenzako alafu wataka
Unataka watu waje kwako, bro.
inakuwaje hiyo? Mtu akisikiza hii conversation atasema kama tunalenga mtu, lakini hatulengi mtu.
Inakuwaje sasa? Hatulengi mtu, yani hatulengi mtu.
Tunaongea tu
Yeye hata sisi mara nyingine watu show up kwingine kwa sababu tuko busy, lakini anatokeaga kwa industry yetu.
yale masuala ambayo yanatokeaga huku na huku.
Ai, vitu ni ngumu huku yani, Watu wanakimbia huku kwa sababu ni hivyo, bro. Hatred imejaa sana huku.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu tuatupe neema sisi gospel artists.
Neema tena kubwa.
Au sio? Tuende zetu.
Ha?
Tuende zetu.
Tupewe neema tuende zetu ama tuende zetu sisi tukienda.
Tukienda.
Oh, tukienda.
Tukienda.
So, acha nivue miwani niwaambie kitu. Sikiza wewe. I can't fight.
Tumie kamera yako.
Yoyote. I can't fight for our love. I can't fight. Mimi sio Jet Li ama Jackie Wu. Sawa.
Haikuwa necessary hiyo.
Sawa. Eti baby, will you fight for us? I won't do that. I don't do that. Please, kama inaanguka tunaachana nayo ianguke. We don't fight. Sawa. I'm not Jackie Chan ama Jackie Wu. Mimi sio Tonieni bwana. Bwana ni fight.
Bruce Lee.
Hapana bwana. Nilikuwa sitaki kuongelea mambo ya mapenzi lakini hiyo moja tu. I'll not fight.
Wasi Jet Li.
Yes.
Siku hizi nani? Michael Jai White siku hizi na
Mimi sio nini bwana.
Wasi Jai White. Ama nani Tony Jaa anapiga mangumi huko.
Yeah. Oh, thank you guys for joining us today. This is our 33, episode 33, bro.
Thank you audience kwa kutuvumilia hizi wiki mbili ambazo hatujakuwa.
We are sorry. We are very much sorry.
We are very much busy chasing the wind.
We are chasing here. Tunajaribu jaribu kushika huku na kule, so kote kote ni tuzipate.
Lakini hatukuambulia.
Sasa
Sasa kwa hatukuambulia watu.
tukuambulia chochote kwenye tuliacha huku tukaenda hatukuambulia.
Tuliambulia watu.
Kwenye tulishika tukashikwa huko tukashikwa.
Tukachukua sisi huko.
Poleni, we are very sorry, but sai tutakuwa we are back guys.
We are back, we are back.
Tuwe radhi kwa hizo siku mbili, Monday and Friday.
On Friday.
So we are going. Thank you. See you next week.